The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Naam, Waibrania sura ya 5. Waibrania sura ya 5 mstari wa 14. Hii ni mada ya leo, hisia zilizotumiwa. Hisia katika mazoezi. Inasema hapa, lakini chakula kigumu. Sema hii chakula kigumu ni kwa waliofika utu uzima, kwa wale ambao kwa kutumiwa fahamu zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Sema ndani ya kanisa. Ndiyo, kwa sababu kupambanua uovu duniani, mitaani, mtu yeyote anaweza kutambua hilo. Tazama, hiyo ni mbaya. Lakini humu ndani, tambueni uovu ndani ya kanisa. Unajuaje ni nini kibaya na kizuri? Kwa hiyo, chakula kigumu ni muhimu kuwa na hisia zako. Hisia zako ziwe na mazoezi ndani ya imani za Kikristo, ili wewe si Mkristo wapi? Kila upepo wa mafundisho unakubeba, kwa sababu nimeona watu wanaojifunza neema haraka, lakini hisia zao ni dhaifu sana kwamba upepo wowote, maoni yoyote, mabishano yoyote. Kwa sasa mtu alisema kitu na mara moja anashtuka, unajua. Kama hawana inaonekana kwamba alijifunza mafumbo katika maneno. Alijifunza kitu kile kile unachojifunza. Tazama, ndiyo ndivyo inavyokuwa. Haya hayafanyiki, mtu habatizi, hafanyi hivi, hafanyi hivi, hajipaka mafuta, hafungi, haangalii, hamkosei Kristo kwa haya matendo ya mwili. Lakini basi maoni yoyote, upepo wowote wa mafundisho unakufunika na hauoni tena. Hatuoni chini ya kifuniko hicho. Tunamwona bila kusudi akiteleza katika neema, kunena kwa neema, lakini kudhoofika. Hatuoni katika umoja wa Roho. Na sababu ya hilo, sababu ya mtume kuzungumzia hilo ni kwa sababu ya mstari wa 11. Twende kwenye mstari huo. Tazama anachosema kuhusu hili. Tuna mengi ya kusema na ni vigumu kuyaeleza kwa sababu umekuwa mwepesi wa kusikia. Kwa sababu wanapaswa kuwa walimu. Baada ya muda mwingi, unahitaji kufundishwa tena kanuni za kwanza za maneno ya Mungu ni zipi, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Na kila atumiaye maziwa hana ujuzi wa neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya wale ambao wamefikia ukomavu, kwa wale ambao kwa kutumiwa akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Na angalia ikiwa ni hivyo kwamba aya inayofuata ya sura ya 6 basi inakuambia jinsi unavyopaswa kutumia hisia zako na inapoonyeshwa kwamba una ukomavu. Unapoendelea kwa njia ifuatayo. Angalia mstari wa kwanza wa sura ya 6 unasema nini? Kwa hiyo, yaani ikiwa umekomaa. Kwa hiyo tukiacha sasa mafundisho ya kwanza ya mafundisho ya Kristo, tukasonga mbele hata tukaufikie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na kuwa na imani katika Mungu. Mazoezi ya hisia ni muhimu sana. Muhimu sana. Nilikuwa nikitoa maoni kuwa wiki hii nimeona kuwa nina watu wengi karibu na kanisa ambao wanatazama kucheza kaseti zangu. Lakini hawana utambuzi. Mtu yeyote anatokea huko nje, wanazungumza na kuwanasa wengine. Na nimejifunza neno kama hili kwa miaka mingi. Lakini wanachanganyikiwa kwa urahisi. Mtu anakuja na kuwaambia, tazama, kuwa mwangalifu na utume. Kwa sasa mtu anawaambia, tazama, wanamwabudu sana. Mambo kama hayo, hisia zako hazifanyiwi mazoezi. Hisia zao hazifanyiwi mazoezi. Unapaswa kufanya mazoezi ya hisia zako ili kujua nini ni nzuri na nini ni mbaya. Unapaswa kuelewa kipi ni kizuri na kipi ni kibaya, kipi kina madhara na kipi hakina madhara. Hiyo ni kwamba unajua wazi kwamba ili uwe na dhamiri safi na uweze kujisimamia mwenyewe kwa ushuhuda mzuri na ubaki imara katika njia yako ya kufikiri, lakini hiyo hutokea ikiwa una hisia zako katika mazoezi.
Bila shaka, kwa hilo huwezi kuwa katika dini ambapo unakuwa ndani ya mraba. Kuna watu wanaingia kwenye mraba kama huo na wanajiweka sawa na hawatoki hapo. Na huwezi kuongea nao kwa sababu wako hivyo. Mdogo ambayo haitoki hapo. Lakini tumesema kwamba tunakuwa katika daima kuna nafasi ya kukomaa na kuona mambo. Kwa maana ya ukomavu zaidi. Hisia zako zikizoezwa, hakuna kinachokusumbua kwa sababu zinavyozoezwa, unatambua mara moja. Lo, nawe pia unatambua ubaya upesi. Mtu anapokuletea kitu kwa jina la neema, unasema hii haina uhusiano wowote na mkataba. Ni nje ya agano la neema. Hiyo ni nusu neema, sio neema kabisa. Vizuri, ni lazima kuwa na hisia zako. Unapaswa kufahamu tabia yako. Wakati mwili unapoteleza. Hii sio sawa, nina tabia mbaya. Kwa sababu wewe ni iwe dhidi yako au kwa ajili yako, hisia zako zimezoezwa. Ikiwa ili kupata umakini wako au kupata umakini. Lakini akili zako ziko macho, macho. Uko macho sana. Kwa kweli umefungwa kwa sababu uko macho sana. Wewe ni mfungwa wa neno hili. Hebu fikiria unapofanyiwa mazoezi ya hisia kwamba mtu akikuuliza, je, utaomba? Unamjibu, mimi ni maombi, si lazima niombe. Unapokuwa umezoezwa hisia zako, hutachukua muda fulani kwa hilo kwa sababu huombi kila wakati. Je, huoni kwamba hisia zako zinatumika? Na hisia hizo ni kama sahani mbili za satelaiti kama hiyo. Hata unapolala unakuwa na vyombo vya satelaiti hivi. Ndiyo maana wanatushitaki, tazama, hawaombi huko. Hawana ibada ya maombi wakati wa juma. Walichonacho ni huduma ya kuendelea kujifunza kutoka kwa neno. Hei, lakini hawaombi. Ni kwamba neno lile lile linakupeleka kwenye hilo. Maana kuna watu wanasema wana ibada ya maombi. Lakini ndugu, unapokuwa na hisia zako, angalia, hakuna anayekujali he. Wakikupigia simu kwamba mtu alikufa. Hata hivyo, ikiwa umezoea hisia zako, kwa maneno mengine, hauishiwi na kulia sana kwa sababu hisia zako zinatumika. Ndiyo, kwa sababu kuna watu ambao wakipewa habari za namna hiyo hutenda hivyo. Lakini wakati hisia zako zimezoezwa, huna kichaa. Ulimi wako hautoki kabla hujatoka. Umeshikwa ulimi, je? Ulimi unakuomba ruhusa kwa sababu umeweka ulinzi juu ya kinywa chako. Unasema, nimeweka ulinzi juu ya kinywa changu. Na kisha mdomo wako unauliza ruhusa yako. Ngoja kidogo, wacha nichunguze hili. Halo, ni vizuri kufanya mazoezi ya hisi, sivyo? Hapo awali ulijibu haraka sana. Mapigano hayo yalizuka papo hapo. Na basi ilibidi uwe unaomba msamaha kwa sababu hukutaka kuzungumza hivyo. Kwa sababu hukuwa na hisia zako. Ulimi ulisema ulichotaka. Ulikuwa naye kama meli adrift. Niambie kitu, si ndivyo matatizo yanavyotokea katika ndoa? Kwa mfano hapa, ndoa nyingi ambazo zimekuwa na matatizo makubwa si zimekuwa hivyo? Neno lililotamkwa vibaya, lisilo na mpangilio, na unasumbua nusu ya ulimwengu. Na kwa sasa tazama, Bwana anakuhitaji ufanyiwe hisi zako. Kwa wote. Angalia, kazi imeisha kesho. Vizuri. Iko hapa. Lakini haimaanishi kuwa sitapata mwingine mahali pengine. Imekwisha kwa muda. Kwa sekunde 30, hizo ni siku 30. Chochote ninachokuambia kinakufaa. Kwa sababu si rahisi kwako kuinama, kulaani, kuingia katika huzuni. Unaweza kuitawala hali hiyo na kuwafanya malaika watende. Usicheleweshe kazi ya malaika. Hiyo ni huwezi kuogopa habari mbaya. Kutoka kifo kwenda chini. Lazima kuwe na serikali ndani yako katika utu wako. Sikia hili ili familia yako iweze kuleta mabadiliko. Hapo ndipo inapoonyesha. Sio kwamba unakwenda kukosoa makosa 20 ya mafundisho. Unaweza kufanya hizo pia. Lakini wakiona unapitia wakati mgumu, basi waione serikali. Habari. Angalia fulani anafanyaje? Je, si kweli unapopiga simu? Jambo, tazama, nipitishe kwa fulani na fulani. Unasema subiri kidogo, mchana mzuri, unaendeleaje?
Nipitishe kwa fulani tafadhali, ingawa nina shida. Wakati mwingine inabidi nitoe tahadhari ya mtu. Lakini unapaswa kuwa mtulivu. Kwa hiyo jambo la kwanza ninalofanya ni kuuliza, vipi watoto wako? Nitazungumza naye baadaye. Angalia. Nilitaka kukuambia kuhusu hali fulani. Kisha unapamba jambo. Lakini hautakuja na mtazamo mwingine na kumwambia, angalia, umekosea. Habari. Iwe unamwamini au la, awe ni mwanao au la. Unapaswa kumheshimu Mungu, lazima uwaheshimu malaika. Hizo ni hisia pamoja na mazoezi. Twende kwenye Agano la Kale. Twende kwa Mateo 26:57. Wale waliomkamata Yesu. Je, sisi sote tupo? Wale waliomkamata Yesu walimpeleka kwa kuhani mkuu Kayafa, ambapo waandishi na wazee walikuwa wamekusanyika. Lakini Petro akamfuata vipi? Petro alikuwa akitazama hali hiyo kwa mbali. Kwa ua wa kuhani mkuu na kuingia akaketi pamoja na wadhamini. Habari. Kuona mwisho. Inaonekana kwamba hii imekwisha. Anasema na makuhani wakuu na wazee na baraza lote. Wote walikuwepo. Walitafuta ushahidi wa uongo dhidi ya Yesu ili kumtoa auawe. Walitaka kumuua. Nao hawakumuona, ingawa mashahidi wengi wa uongo walikuja mbele. Wengi, kumbuka. Lakini mwishowe wakaja mashahidi wawili wa uongo. Inaonekana kwamba hawa walikuwa bandia zaidi kuliko wengine. Au waliwapenda zaidi. Inasema, walisema mtu huyu alisema, ninaweza kulibomoa hekalu la Mungu na kulijenga tena kwa siku 3. Kuhani mkuu akasimama. Akamwambia, hujibu kitu? Je, hawa wanashuhudia nini dhidi yako? Lakini Yesu alinyamaza. Yeye hakuzungumza, unaona. Kisha kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, tuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Hapa Yesu alizungumza. Yesu akamwambia, wewe umesema, na zaidi ya hayo nawaambia, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru. Tuna haja gani zaidi ya mashahidi? Ni hivi sasa hivi mmesikia kufuru yake. Nini unadhani, unafikiria nini? Wakajibu wakasema, ana hatia ya kufa. Kisha wakamtemea mate usoni na kumpiga ngumi, na wengine wakampiga makofi. Wakisema, tutabirie Kristo aliyekupiga. Ni jambo baya lililokuwa likimtokea. Sikia hili, mtazame Petro. Mstari wa 69, Petro alikuwa ameketi nje uani, na kijakazi akamjia akisema, pia ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Lakini akakana mbele ya watu wote akisema, sijui usemalo. Inaonekana kama walivyosema, kama ndivyo anavyosema, angejitetea, angewamaliza watu wote hapa. Watamchapaje makofi ikiwa hawa watu hawana mamlaka yoyote? Vizuri basi, hei, hisia nini? Hisia hizo zilikuwaje? Ilionekana kama ubavu wa plastiki. Kipande cha plastiki. Ilikuwa wazi. Imani zake alitembea naye kwa miaka 3, alitembea majini. Mara moja alimwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hayo yote aliyoyasema Nina watu wengi kama hao hapa wanaosema, ndugu, neno hili ni lazima tulichukue hadi mwisho, maana huu ndio ukweli ndugu. Ndugu yetu Jose Luis yuko sahihi, lazima tumtetee. Na kisha miaka 3 baadaye kutoka hapa hadi mbinguni. Tazama ndugu, huu ndio utume wa saa ya mwisho. Umeona hivyo? Lakini kwa sasa unamwona huko nje kama hii na unamuuliza, hey, uko wapi? Niko karibu Neema. Usianguke kwa hilo tena. Achana nayo. Lakini unajua kwamba unapaswa kuwa na usawa. Oh, wewe pia na usawa. Hiyo ndiyo sababu hisi, tazama, hisi, sikilizeni hili, baada ya watu hao kuondoka namna hiyo, baada ya wao kutambua ya kwamba wamekosea. Naam, ni watu ambao hisia zao hazifanyiwi mazoezi. Hawana mazoezi yao wenyewe. Kwa hiyo, unapozungumza, utambuzi. Ikiwa umetumia hisia, unapozungumza na mtu, unajua mahali alipo na usijiruhusu kujiingiza. Je, si kweli? Wewe mwenyewe umeona.
Unagundua kuwa haijawekwa saruji. Tazama Petro, angalia mtu huyo yuko wapi. Yaani tazama anachojibu, unaniuliza nini kama simjui? Baada ya kumwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya kufanya miujiza na mambo mengi sana. Halo, unajua hiyo ni nini? Na kwa sasa simjui. Unaona? Aina mbili za maji. Moja tamu na moja chungu. Na tazama, angalia huko. Aya ya 71 inasema, alipotoka nje kuelekea mlangoni, mwanamke mwingine alimwona. Mwingine aliyebarikiwa. Akawaambia wale waliokuwa pale, mtu huyu naye alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Lakini akamkana tena kwa kiapo. Kwa kiapo, walithibitishaje hilo siku hizo? Je, kuna yeyote anayekumbuka hilo? Inaonekana kama alisema, ninaapa kwa mama yangu. Huko Puerto Rico wanasema kwa sababu mama yangu yu hai, lakini ikiwa alikufa basi wanasema kwa mifupa ya mama yangu. Kwa mifupa ya mama yangu naapa. Anasema kwa kiapo. Mstari wa 73 baadaye kidogo. Sikiliza haya, waliokuwepo pale wakamwendea na kumwambia Petro, hakika wewe pia ni mmoja wao, maana hata namna ya kuzungumza kwako inakudhihirisha. Naam, jinsi Petro alivyotembea pamoja na Yesu. Kulikuwa na istilahi fulani ambazo alitumia, ndiyo maana walimwambia, namna yako ya kuzungumza inaniambia kuwa wewe ni mmoja wao. Sasa angalia kilichotukia hapa. Angalia anachosema. 74. Kisha akaanza kulaani. Oh Baba, hali gani? Akaanza kulaani na kuapa. Kulaani na kuapa. Kwa maneno mengine, tayari alikuwa akiapa wakati huo na mama yake kwa hili na lile. Anasema simjui mtu huyo. Na mara jogoo akawika. Ndipo Petro akakumbuka maneno ya Yesu aliyomwambia, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa uchungu. Alilia kwa uchungu. Hisia dhaifu. Na wanachosema Waibrania ni, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Wale ambao kwa kutumiwa fahamu zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Ndani ya kanisa. Kimafundisho. Kumbuka kwamba Yesu alisema mji huu wanaita mambo mazuri kuwa mabaya. Wanaita mambo mabaya kuwa mazuri. Kisha akasema, tazama, mawazo yangu siyo mawazo yako, wala njia zangu si njia zenu. Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo mawazo yangu. Ndiyo maana ukiongea neema hailingani na mawazo ya watu. Sikubaliani na hilo, wanakuambia. Kama wewe huna hatia kwa sababu Kristo kwa toleo moja tu alikufanya kuwa mkamilifu, dhambi haimo rohoni mwako. Hapana, hapana, hapana ndugu, samahani, lakini hiyo siyo ya kibiblia. Naam, ni ya kibiblia. Mawazo yote ya Bwana si mawazo yako. Lakini mji huu uko hivi. Kwa nini Yesu aliendelea kusema mimi ni mwana wa Mungu? Hapo umemthibitishia Kayafa, sivyo? Akamwambia mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo hakuna kitu zaidi, kwa sababu walimsulubisha. Lakini kwa yeye kusema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa ikiwa atakuja kusema mimi ni Yehova wa majeshi. Kwa maneno mengine, mimi ni Yehova wa majeshi. Agano la Kale linasema hivyo, lakini kwamba nilitafuta mwili huu kuja kukutembelea. Lakini alilazimika kusema mimi ni mwana wa Mungu. Baba yangu ni mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo unajua kwa nini ilimbidi kufanya hivyo? Hebu tutazame katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho 2:7. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, kwa sababu kama wangelijua hawangalimsulubisha Bwana wa utukufu. Je, unajua kwa nini ilimbidi kuchukua nafasi ya utatu? Kwa sababu kama hangekuwa hivyo hawangemsulubisha. Kama si ninyi hamjaokolewa wala mimi, kama aligundua kanuni katika sura hii, mimi ni Yehova wa majeshi. Nilitafuta mwili, Maria akaunda. Lakini mimi si mwili huo. Mimi ni Roho, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova Elohim. Oh, na kuanzia sasa na kuendelea usiniite Yehova tena. Kwa kuvaa mwili huu nitajitukuza mwenyewe. Mwili huu ni wa Kiyahudi. Lakini mwili mpya ambao ninaenda kuupokea utaitwa Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Sitajiita tena Yehova wala Bwana wala huyu wala yule, majina yote yamekwisha, kuna jina moja tu. Akisema hivyo tumue? Hapana. Basi bado tungepotea. Na kwa hiyo yeye pia angepotea. Ndiyo, kwa sababu mwili huo ulikuwa kama mwili wenye dhambi. Ndiyo maana ilibidi aseme yule aliye juu ni mzee kuliko mimi. Na vema, kilichokuwa pale ni neno lake, amri yake. Hakukuwa na kitu kingine kwa sababu anga ilikuwa tupu. Angalia wimbo walioimba, uliniachia kiti chako cha enzi na taji ulipokuja Bethlehemu kuzaliwa. Unakumbuka? Papo hapo alikiacha kiti chake cha enzi. Kwani kama alikiacha kiti cha enzi, basi kilikuwa tupu. Lakini ilimbidi azungumze hivyo, kwa hiyo alichanganya na neno la utatu. Na ilichanganyikiwa. Oh, na bado wamechanganyikiwa. Lakini tunaelewa hilo, ndiyo sababu Paulo aliandika kwamba Yehova amekwisha, sasa ni Yesu Kristo, Mungu juu ya vitu vyote. Vema, kama isingetokea hivyo, hawangemsulubisha. Je, unathubutu kumuua Mungu? Hilo ndilo lilikuwa tatizo. Ndiyo maana Paulo alikuwa na matatizo na Wayahudi kwa sababu aliwaambia Wayahudi yeye si mwana, huyo ni Mungu. Wakampiga mawe. Kama angalisema kwamba Yehova ana mwana, Wayahudi wangemwambia Paulo awe na wawili au watatu, hakuna shida. Lakini ukituambia kwamba yeye ni Mungu, hatuamini. Naam, huyo mliyemsulubisha ndiye Mungu wenu. Hawakuweza kustahimili hilo na ndiyo maana walimpiga mawe. Kwa hiyo nitamalizia kwa kukuambia jizoeshe akili zako, ukomae, tumia busara, usisumbuliwe na matatizo ya maisha ya kila siku, usifanye maamuzi ya haraka. Mungu hatembei hivyo. Oh, Mungu aliniambia. Lo, hebu tuangalie. Ndivyo nilivyohisi. Kweli ulichohisi, basi tulia, weka hapa kwenye meza na kwa hiyo uangalie ikiwa ulichohisi ni kweli. Lakini usifadhaike, tulia, pumzika, tulia, usifanye maamuzi ya haraka. Kumbuka kwamba mwili, angalia katika nafasi yako ya kimwili, mishale mingi hufika huko, akili yako ina nafasi ya kila aina ya mishale. Na unaweza kuapa kwa mama yangu. Na kisha siku iliyofuata nikasema nilikosea. Naam, acha hiyo, unanielewa. Niige kidogo. Unaweza kusema hivyo. Tulia, tazama. Ni mambo mangapi hawajaniambia nikiwa hapa. Angalia hiki kilichotokea. Sawa, hiyo ni nyama, sahau, lakini usifadhaike kwa watakachosema na watakachosema, usifadhaike na habari zinazoonekana kwenye magazeti. Kwa benki ni kwamba nafasi za kazi ni mbaya. Tazama, yule jamaa alipoteza kazi, hii na hii itaisha. Na unasikia sauti nyingi. Kuna sauti nyingi unasikia, fikiria. Naam, wewe ni kwenda kuwa upset. Na kisha unapaswa kuomba msamaha. Sawa, ili usiwe hivi, nisamehe kwa kuwa na wasiwasi, nilichoandika halafu sikufanya hiki na kile. Tulia na utulie. Kwa kutumia hisia zako, zifanyie mazoezi. Sema sipokei, naleta kila fikira kumtii Kristo, sipokei. Kilicho cha Mungu kinabaki. Yaliyo ya Mungu yatakuwa wazi. Zoezi hisia zako. Angalia maelezo. Unajua hilo. Mimi ni mmoja wa wale ambao nikienda kuomba msamaha naomba mara moja. Hujui hilo ni wangapi wanaoamini kuwa na thubutu kuomba msamaha kwa yeyote nikikosea, hata kwa kusanyiko lenyewe. Nilisema hivi, hivi na hivi, lakini nilikosea. Lo, na sitatoa maelezo pia, ni kwamba nilifanya makosa kwa sababu ya hili na lile, ni kwamba nilichelewa kulala. Hapana, nilikosea na ndivyo hivyo. Sasa tazama kwamba tangu nipo hapa kuhudumu, kwa sababu sijalazimika kwenda kwa mtu yeyote kuomba msamaha. Umeona kuwa mimi angalia, nisamehe, niliambia kanisa hili mpaka sasa kwa masuala haya. Shukrani kwa neno ambalo limetumia hisia zangu kwamba wakati kitu kinatokea pale vizuri, angalia, mimi ni utulivu hapa. Sihitaji hata kuongelea hilo, nilikaa kimya, bora tuwatafute akina Romano. Ingawa hali tofauti hutokea karibu na familia, hii ndiyo sababu hii ilitokea. Naam, tazama, mpaka sasa najitangaza zaidi ya mshindi. Hivi ndivyo ilivyotokea, kwa sababu mimi ni zaidi ya mshindi, na katika jambo hili lingine zaidi ya mshindi. Katika kila jambo najitangaza hivi. Ninamaanisha kuna nini cha kufanya hapa? Hakuna kitu. Kila kitu tayari kimefanywa. Neno hututegemeza. Bado mimi. Halo, ningependa kwenda kumwomba mtu msamaha. Mpaka sasa.
Kufikia sasa sijalazimika kuchukua simu wala kunisadikisha wala kuniamini. Angalia, niamini, walichosema ni uongo. Hapana, kwa sababu lazima nipitishe mtihani kwa furaha, hata wanaponizungumzia vibaya sana huko nje. Na je, mtu fulani anaweza kuniambia, mchungaji, angalia, walidanganya fulani na fulani na fulani aliambiwa hivi kukuhusu. Fulani fulani hakurudi kwa sababu yake. Bwana ananiambia, utajitetea sasa. Ninasema hapana, nimekufundisha nini? Mimi ndiye ninayetetea kesi yako. Tulivu, tulivu. Sipigi mtu yeyote, situmii simu. Situmii simu. Hapana kabisa. Afadhali kumruhusu mtu mwingine kudanganywa kwa muda kidogo, ikiwa amechaguliwa na ni mwaminifu. Anaenda kurudi. Na ikiwa hatarudi ni kwa sababu Mungu hataki awe upande wangu. Hisia za mazoezi. Sema na mimi, hisia zangu zinatumika. Hii inalipa, hii inalipa vizuri. Hisia zikitumika, sijiruhusu kusukumwa na chochote kinachokuja dhidi yangu. Iwapo shetani mwenyewe atainuka na mwili wake wote na tamaa yake yote, ikiwa atainuka dhidi yangu. Kwa hiyo ona mawazo hayo yote yakisafiri huko, kwa sababu hapa nilichukua kila wazo mateka kwa utii wa Kristo. Na baada ya kuwa thabiti, hakuna anayeweza na wewe. Hapana, kwa sababu jambo la mwisho lingekuwa kifo na huogopi kifo. Jambo la mwisho linaweza kuwa kifo na unaweza kusema vizuri, ni nini kinachotokea kwako? Ewe mauti, uchungu wako uko wapi? Ndivyo ilivyo. Aba Baba, utukufu kwa Bwana.